Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Taarifa kutoka shirikisho la mpira duniani FIFA limeiagiza klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans kumlipa fidia aliyekuwa kocha wao Luc Eymael, raia wa Ubelgiji, ambaye alikuwa anaifundisha klabu hiyo mwaka 2020 kwa kosa la kuvunja naye mkataba bila kumlipa fidia yoyote. FIFA imeiagiza klabu ya Yanga kumlipa milioni 354 kocha Luc Eymael kwa kuvunja naye mkataba na bila kufuata zile sheria bwana za kuvunja mkataba. Klabu kuvunja mkataba na mchezaji au kocha inaruhusiwa, lakini makubaliano yapo vipi? Kwa hiyo kulikuwa kuna sintofahamu kati ya Luc Eymael pamoja na uongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kocha ameshinda kesi na FIFA imeitaka klabu ya Yanga kulipa milioni 354 kwa kocha huyu kama fidia baada ya kuvunja naye mkataba. Tunafahamu mwaka 2020 ndo aliweza kuwa kocha wa klabu hii, lakini hakumaliza mkataba wake na Yanga ilivunja naye mkataba na kumtafuta kocha mwingine ambaye yuko sasa hivi bwana Nasreddine Nabi. Bwana, FIFA imetoa siku 45 Yanga kumalizana na kocha huyo, vinginevyo inaweza hata ikafungiwa kushindwa kusajili kwa misimu mitatu mfululizo. Hilo ni agizo kutoka shirikisho la soka duniani FIFA. Luc Eymael ameshinda kesi hiyo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.